Ebana, muonekano wa Hamisa Mobeto umezidi kuwa fundisho kwa jamii, especially kwa kizazi cha girls. Hapa si kwa nia mbaya tu, lakini kuna time pia imekuwa inatumika kwa nia nzuri. Kwa mfano, moja kati ya picha kali ambayo inatembea sana leo kwenye mitandao zetu za kijamii, and that's why pia mimi nikasema ni share na ndugu zangu kupitia Hot Chamber. Inawezekana pia wewe ni moja kati ya watu ambao wamemfahamu Hamisa kwenye mafanikio, lakini haujui Hamisa enzi zake kapitia wapi. Kuna time nataka ujue pia kwamba Hamisa amewahi kuwa kama wewe tu ambaye unapambana, una wish one day pia kufikia sehemu fulani hivi ya mafanikio yako. So unawaza pia kwamba hivi hawa watu wamewahi kuwa kama mimi kweli. Moja kati ya kitu ambayo ilinifurahisha juzi kati hapa, nilikutana na dada moja hivi, yeye anasema hivi hawa dada zetu bwana waga wana shida ya pesa kweli hawa. So nikagundua pia kwamba kumbe sisi tunachokifahamu kuna watu pia hawako vile ambavyo sisi tunahisi. Yaani si kila mtu anafahamu kwamba Hamisa maybe ameipitia kwenye life fulani hivi. Hamisa ni mtu ambaye pia kuna time anakuwa hana pesa, anahitaji pesa, and that's why pia hawa jamaa dada zetu wamekuwa wanatumika kama vioo vya jamii, na wanapofanya mabaya watu wengi wamekuwa wanakasirika kwa sababu kuna watu wengi nyuma yao ambao one day wanawish kuwa kama wao. Sijui unanielewa hapa. So leo niko na hii kitu hapa na inabidi tujuzane pia kwa kuniandikia maoni hapo chini sasa hivi, na unijuze pia juu ya kile ambacho utakuwa nacho, yani mchango wako. Bana, wakati hii picha inaendelea kutrend, yako mengi yanazungumza, lakini mimi nakutoa wasiwasi kwa sababu nitakujulisha kila kitu kupitia hapa hapa. Nadhani huenda hii hapa ikawa kama mara ya ngapi hivi hii tukio limekuwa linaendelea kwa upande wa Hamisa Mobeto, na moja kati ya story ambayo tumekuwa tunapangana sana, watu wanasema kuwa makini bwana, mitandao inatunza sana kumbukumbu. Sasa hizi hapa ndio hizo kumbukumbu bwana. Hamisa picha hajaanza kupenda kupiga leo. Sasa kwa bahati nzuri, kwa sababu picha ameanza kitambo hiyo, na hiyo time bwana Hamisa alikuwa kama wewe tu, yani black fulani hivi, sema hakuwa mweusi Hamisa bwana, ukimfuatilia Hamisa alikuwa ni ile white fulani yenye imechoka, yani unajua zile, kuna watu ni weupe ila kuna weupe ule ambao umekosa sasa matunzo. Nafikiri Hamisa ndo alikuwa hivi. Mimi sikubali watu wanasema eti Hamisa alikuwa black kabisa. Watu wanamhusisha pia Hamisa na vigodoro bwana na vitaulo, kwamba amejisponge kidogo, zile cream na nini, lakini nikimtizama mimi kwa upande wangu naona kama alikuwa Hamisa bwana alikuwa mweupe bwana. Sema ndo ule weupe, unajua tena umekosa wese mafuta. Unajua kuna dada zangu bwana, sema mimi nimeshuhudia mengi sana. So sijui kama niko sawa na ndugu zangu wengine ushuani huko. Sisi tulokulia mita yetu tunajua kwamba tumeshuhudia kuna masisteri anakosa wese mpaka anapaka wese na kupikia, unajua zile. So sisi sio wageni sana na hizi mambo. Yaani nafikia time mtu umepambana umepambana, lakini umekosa wese, inabidi upake wese na kupikia. Lakini pia kwenye hii life, that's why kwenye hii picha ya Hamisa kuna watu wameitumia pia kama fundisho, wakati watu wanaenjoy pia kuizungumzia ya hapa na pale kwenye mitandao zetu huko, lakini inaendelea kutumika pia kama inspiration fulani hivi kwa wale watu ambao mna wish one day kwamba mimi nitakuja kuwa Hamisa Mobeto. Sasa unatakiwa ujue pia kwamba bwana huyu Hamisa unayemuona leo hakuibuka tu vupu yeye akawa Mobeto yuko pale. Alikuwa chini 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 sana, alikuwa anapambana sana. Siku moja basi life yake lije kubadilika. Lakini pia Hamisa huyu unayemuona leo akiwa white amewahi kuwa na kala mchoko, rangi mchoko, rangi mchoko fulani hivi ndio kitu ambacho naimaanisha hapa. So ningetamani usiitumie kama kituko kama watu wengine ambao wamekuwa wanafanya leo kwenye Instagram, wakizungushia sana viduara na kujaji vitaulo na nini, lakini kwa upande wako tumie kama inspiration fulani hivi, ikufundishe jambo. Amini kwamba unaweza ukainuka tena hata kama jana ulijikwaa. Yani kuna kuanguka kwenye maisha, lakini usikubali ku give up kabisa. That's why pia mamake na Hamisa Mobeto amekuwa anajivunia sana Hamisa Mobeto. Believe me, amekuwa anajivunia sana Hamisa Mobeto kwa sababu anafahamu wapi wametoka.
So hiyo ni moja kati ya story nzuri kwa upande wangu. Mimi leo bwana sitaki kukuchosha wala nini. Sema nilitamani tu nikupe ushauri wangu kupitia hii picha ya Hamisa ambayo inamuonyesha enzi hizo bwana. Hamisa bwana kipindi hiyo anajitafuta. So itumie kama challenge kwako kwamba leo umechoka lakini kesho unaweza kuwa mtu wa thamani sana kwenye jamii. Na ukumbuka wimbo wa Sauti Sol, nafikiri wanasema Nerea usitoe mimba yangu kwa sababu hujui kesho huyo unayemtoa atakuwa nani. Just imagine kipindi hiyo kuna watu walimdharau sana Hamisa Mobeto. Leo hii yuko wapi? E bana, nisije nikawa kama nimekuwa motivator hivi. Kazi yangu mimi ni kwa kukufikishia kile ambacho nahisi kitasound kwenye moyo wako, lakini pia nilitamani nifikishe ujumbe kuhakikisha wewe unaitumia nafasi kama hiyo hapo kwa ajili ya kuinspire pia maisha yako mwenyewe na kizazi kingine pia. Kama una mapicha yako ya zamani hayo, kipindi hiyo una kitu, hebu usiyafute. Kuna watu kesho watakuwa na upo kwenye level zingine afu watabisha ni kwamba eti wewe pia umewahi kupitia huku ambako wanapitia, watahusisha ushirikina na vitu vingine kibao. Sema kibongo bongo, si ndio mnaaminia hizo? Tuendelee kupambana wanangu, never give up popote ambapo umekaa. Hii hapa na unitizama Hot Chamber. Akikuuliza nani amesema, ukijikwaa unainuka tena, sema mshikaji mmoko hivi kutokea Hot Chamber, yeye anaitwa Samba, alisema nisikate tamaa, leo sio yangu lakini kesho inaweza kawa yangu, afu riziki ashiki binadamu hata siku moko. Sema nini? Endelea kuitizama Hot Chamber. Sasa hii hapa mimi na sign out, I will be back soon, dakika kama 3 4 5 nitakuwepo hapa. Endelea kuitizama Hot Chamber.